Assalamu alaikum mtazamaji wa Ramadhani Quiz, karibu sana katika show yetu hii. Leo nimeibukia katika mitaa hii ya Njia Ng'ombe, Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Ramadhani Quiz ndio hii. Swali letu leo tutakwenda kuwa challenge Waislamu watuambie ni muda gani ambao mfungaji anatakiwa kujizuia kula na kunywa hadi muda gani? Mimi naitwa Mwana Maalim Mashi, nyuma ya kamera yuko Omar Ng'anga. Nifuate. Hebu niambie ni wakati gani mfungaji anatakiwa kujizuia kula na kunywa hadi wakati gani?
Kuanzia saa 1 asubuhi, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka magharibi.
Naomba niambie ni wakati gani mfungaji anatakiwa ajizuie kula na kunywa, kuanzia muda gani hadi muda gani?
Tunapomaliza kula daku mpaka mwisho wa kufuturu.
Natakiwa aanze kujizuia inapochomoza alfajiri na amalize kujizuia inapozama jua.
Takbir.
Allahu akbar.
Ndugu yetu amepata, kama ambavyo tunasema mtu akipata huwa tunamtunuku zawadi, na bila kupoteza time ndugu yetu, nani unaitwa?
Saidi Jumanne Idi.
Wewe boda boda?
Mimi boda boda.
Unatega wapi?
Mimi natega Magomeni.
Ndugu yangu bwana, zawadi yako ni hapa. Hii ni zawadi ya kwanza. Hii inaitwa nini shekhe?
Hii inaitwa tende.
Hiyo ni kilo 1 bwana. Hiyo ni zawadi yako kwa kujibu swali letu. Na zawadi yako ya pili, hichi kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mu'min. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Kuna dua mbalimbali. Yaani umeoa habibi?
Mimi nimeoa.
Kama nyumbani hakuna utulivu, ukitaka utulivu kuna dua humo unasoma. Kama unataka kujiepusha na majanga mbalimbali, maradhi, zipo dua humo unasoma. Kama sometimes unaona mambo magumu, wateja wakufuati sana, kuna dua za kurahisisha riski humu zimo kote humu. Kwa hiyo naamini wewe unajua kusoma Kiarabu na Kiswahili pia. Imeandikwa Kiarabu na Kiswahili. Kwa hiyo pia ni zawadi yako nyingine. Ni kuanzia muda gani mfungaji anatakiwa kujizuia kula na kunywa hadi muda gani?
Kabla salati alfajr tuna pale tunajizuia, tunaanza kujizuia kula na tunafungulia baada ya salati magharib.
Mwanzo wa mapambazuko mwa jua kwenye ile mionzi, na mwisho ni magharibi.
Kwa hiyo jua likianza kuchomoza tu pale,
Mionzi ile ikianza kutokeza tu ile mionzi pale ni mwanzo wa kujizuia na kula na kunywa.
mionzi ya jua pa jua linapoanza kuchomoza. Takbir.
Allahu Akbar.
Mzee wangu amepata, yeye amesema muda unapochomoza alfajiri ya kweli. Amesema alfajiri sidiq, katumia Kiarabu. Kwa hiyo Kiswahili chake ni alfajiri ya kweli na kuzama kwa jua. Asante sana.
Sana
Na kawaida tumesema mtu akipata tunampa zawadi. Kwa hiyo subiri zawadi yako. Mzee wangu bwana hapa kumbe ni imamu. Na ndio maana amebahatika kujibu swali letu hili. Kwa hiyo asingekuwa imamu tungeshangazwa sana. Imamu bwana, zawadi yako ni hii hapa. Asante.
sana, nashukuru, nashukuru.
Lakini hatujamaliza. Mzee wangu, na hii ni zawadi yako ya pili. Hichi ni kitabu kinaitwa Silaha 40 za Muumini. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Nafahamu imamu wewe dua kibao unazifahamu, unazijua mashallah. Kwa hiyo kuna nyingine nyingi ukizisoma humo utapata faida kwa wengine kuwauzia. Unawaambiaje Waislamu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza elimu ya dini yao?
Na kusoma na kutafuta ilmu ni jambo bora zaidi kwa wanawake na wanaume.
Ramadhani Quiz siku leo imeisha hapa, na leo nilikuwa katika mitaa hii ya Kijichi, maeneo ya Njia Ng'ombe. Swali letu la leo lilikuwa likiuliza watu tuambie ni muda gani ambao mfungaji anatakiwa aanze kujizuia kula na kunywa, na majibu umeyasikia. Hakika jibu lake ni kuwa kuanzia pale inapochomoza alfajiri ya kweli hadi jua linapozama ndio mwisho wake. Asante kwa ambao ulituchagua Kishki TV kwa kituo bora cha kutazama. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Nyuma ya kamera alikuwa Maringanga, mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.